Tamko zito la kwake Toto Badi Marioo kwenda kwa watu ambao wamekuwa wakimsumbua mpenzi wake Paula limeibua gumzo kwenye mitandao ya kijamii ghafla, mara baada ya mashabiki pia kusupport na kuweza kumtagi Rayvanny kwenye posti hiyo. Oh yes, sasa hii hapa ni bifu ambalo kiukweli limesumbua sana kwa muda mrefu afu lilikaa kimya, ila kwa sasa hivi Marioo ameona atoe dukuduku na mfundo moyoni kusema kwamba kuna baadhi ya mastaa na watu wengine ambao wamekuwa wakimtaka mpenzi wake Paula. Wengi wamekuwa wakimtongoza, lakini Paula amekuwa anawakataa, lakini bado wanang'ang'aniza, na wengine ambao walishawahi maybe kuwa kwenye mahusiano naye wanaendelea kumsumbua sumbua. Jambo hili Marioo anasema kwamba safari hii hatolifumbua macho, atadili na mmoja mmoja, kitu ambacho Paula mwenyewe amekuwa akikipinga akimwambia Marioo mpenzi wake kwamba aachane nao tu, lakini Marioo kwa true love alikuwa naye, Marioo anasema atakuja kumuumiza mtu haswa kwenye familia yake, hataki kabisa masahara kuchezewa chezewa kwenye mahusiano yake. Ametumia gharama kubwa sana kuyajenga mahusiano yake na bado anapenda familia yake na anataka afike mbali zaidi na familia yake. Anapoona watu wanaanza kuleta chokochoko, mambo yasiyoeleweka kwenye maisha yake, basi hataki kucheka na kima hata mara moja. So katika hili hapa Rayvanny Vanny Boy ambaye alikuwa ni ex wa Paula amehusishwa pia na moja kwa moja maneno haya yamemlenga yeye ambaye anaonekana kumdisturb sana Paula, kutokubaliana na ukweli kwamba wamesha achana, ameachika, akubali kuachika, aache kuwa king'ang'anizi kwa mpenzi wa watu. So hili hapa limekuwa ni kama gumzo. Mashabiki pia wamelielezea kwa namna yao. Fans wa Rayvanny wamekuja kureact na kusema kwamba Paula alizingua kuachana na Rayvanny. Mashabiki tena kila mmoja ana nafasi ya kuzungumza kwa kile ambacho anakifikiria na kukiona. Lakini pia Paula naye pia anaonekana licha ya kuwa yuko na Marioo, lakini bado kuna ule upendo, vichembechembe vya Rayvanny bado viko kwake, atake asitake, ukweli uko hivyo, mashabiki hao sasa. Lakini pia wengi wamezungumza kusema kwamba Rayvanny ni bora akatulia na Fahyma kwa sababu ni mwanamke ambaye anampenda na ana imani na yeye kweli, licha ya vitimbi alivyomfanyia, lakini bado mpaka leo hii anaendelea kuwa naye kwenye mahusiano.